Okay, yes, bwana, mambo vipi? Karibu kwa mara nyingine tena ndani ya Faraja TV Online. Tunapatikana YouTube kama Faraja TV Online. Tuko pia Instagram, tuko Facebook, TikTok, tuko 3 pia kama Faraja TV Online. Hii ni the episode na leo nakukaribisha. I'm sorry mtazamaji wangu. Leo sauti kidogo kama ina kipengele hivi, lakini hamna kesi, kila kitu kinaenda mjini kama kawaida. Na leo nimekuja na story moja tu. Leo nataka nikwambie kitu kimoja kuhusiana na Papa Mweusi. Je, ulishai kusikia story kuhusiana na Papa Mweusi? Unamjua? Je, ulishai kujua kama kuna Papa Mweusi? Wengi wanamfahamu Papa ambaye anaonekana kwenye vyombo vya habari na kwenye picha nyingi, waga ni Papa Mweupe. Yeah, lakini kuna Papa Mweusi. Leo nataka nikupe story kuhusiana na Papa Mweusi. Je, unamjua? Juzi kati tumetoka kumpoteza Papa Francis, amefariki. Na kuna story nyingi kwamba yawezekana kuna mapapa weusi kutoka Afrika wanapigwa chapuo kama miongoni mwa watu ambao pia watagombea makardinali, watagombea cheo cha upapa. Je, watashinda? Of course. Lakini imekuwa ni story kubwa sana kuhusiana na mapapa weusi. Lakini leo nataka nikupe story juu ya Papa Mweusi. Karibu, tuwe sawa. Sasa nikisema kuhusiana na Papa Mweusi, atuzungumzie rangi. Kile ni cheo, of course, by the way. Yaani sio kwamba ukisema Papa Mweusi rangi yake ni nyeusi ama ni mweusi Mwafrika kama wengi ambavyo wanafahamu. Ni ngumu sana kwa mtu mweusi kuwepo ndani ya majengo ya Vatican City pale nchini Italia. Na ufahamu kitu kimoja kwamba Vatican ni nchi ambayo inajitegemea yenyewe na kiongozi wake mkubwa anaitwa Papa. Yaani ina utawala wake na ina balozi nyingi sana duniani. Hata hapa kwetu Tanzania kuna ubalozi wa Vatican. So leo ngoja nikwambie kuhusiana na Papa Mweusi, sio kwa rangi, lakini kinaitwa cheo, anaitwa Black Pope. Huyu jamaa ni kiongozi wa shirika moja ambalo anaitwa Jesuit, na huyu jamaa anafahamika kama Jesuit Super General. Huyu ndio mpangaji wa njama zote na mbinu zote, ziwe chafu ama safi ulimwenguni, na ndio mtu pekee ambaye akitoa kauli yoyote hakuna kiongozi yote duniani ambaye anaweza kapinga, hata kama ni Papa Mweupe ambaye namfahamu yeye, let's say ingekuwa ni Papa Francis, kama kauli kutoka kwa Black Pope huwezi ukapinga. Huyu jamaa anahusika na shughuli gani pale Vatican? Ngoja nikwambie. By the way, huyu Papa Mweusi kuna vitu ambavyo anahusika navyo Black Papa. Kwanza, huyu jamaa ndo anasimamia mamlaka halisi ya kanisa na dunia kwa ujumla. Yaani huyu jamaa Black Papa ndio mwenye mamlaka halisi ya kanisa Katoliki, akimpita hata yule Papa mweupe ambaye nyie mnamfahamu au anajulikana zaidi. Na inadaiwa kuwa Black Papa anadhibiti siasa, uchumi na taasisi za kidini na siri kubwa, huku akiwa nyuma ya kivuli cha mamlaka ya kiroho ambayo ni ya dini ya kanisa la Roman Catholic, na wengi mnafahamu. Lakini pia huyu jamaa kazi yake kubwa nyingine pia ni kuidhibiti dunia. Yaani shirika la Jesuit ni sehemu muhimu ya ajenda, wakishirikiana na vikundi vingine vya siri, na wanaonekana kama wasimamizi wa ajenda ya serikali moja, ama ile ushakusikia kuhusiana na serikali moja, watu wana mpango kuunda serikali moja, dunia nzima na serikali moja. So majamaa ndio wako nyuma ya pazia ya mchezo na inasimamiwa na Black Papa. Lakini pia huyu jamaa ndo anasimamia historia ya mapinduzi ya vita ya kidunia. Vita yote duniani ambayo unaifahamu inaendelea kwenye dunia, basi jua kwamba kabla vita haijapigwa, watu wakitaka kuanzisha vita, by the way, lazima Black Pope aweke baraka. Mfano leo hii Hamas na Israel wanapigana, ama Urusi na Ukraine wanagombana. Lakini by the way, huwezi kuanzisha vita kwenye hii dunia kama Black Papa hajatia sahihi. Sasa huyu jamaa ndio mtu pekee ambaye anaweza akapanga vitu vyote hivyo. Yaani kulingana na baadhi ya vyanzo, Jesuit pia walihusika ama wanahusika pia na kupanga mapinduzi na vita kadhaa duniani. Mfano mapinduzi yale ya French Revolution, lakini pia vita vya dunia na hata kuundwa kwa taasisi kama IMF, mnaifahamu, UN na EU kwa ajili ya kufanikisha ajenda zao za kudhibiti uchumi wa dunia. Lakini issue nyingine ambayo Black Papa anaisimamia pia ni ushawishi kwenye elimu na ujasusi. By the way, kuna mashule ambayo yanamilikiwa na kuanzisha na Jesuit ambayo yako chini ya Black Papa. Yanasemekana kuwa ni vituo vya mafunzo ya kipekee na yana nidhamu maradufu vile unavyojua wewe, ambako viongozi wengi wa kisiasa, taasisi za kifedha na dunia wamepita kwenye mashule. Lakini pia wana ushawishi mkubwa katika mashirika ya kijasusi kama CIA, shirika la ujasusi la Marekani, lakini na wanatumia elimu kama njia ya kueneza ajenda zao. Lakini pia huyu Black Pope ndio mtu pekee ambaye anasimamia mamlaka ya kiroho pamoja na ya giza. Yaani Jesuit wanaaminika kuwa wanafanya ibada za siri wakichanganya na mafundisho ya kidini na yale mafundisho ya kale ambayo kwa lugha ya Kiingereza yanafahamika kama Occultism, wakitumia nguvu zisizoeleweka au kufahamika kwa watu wa kawaida na waumini walio wengi. That is story kuhusiana na Black Pope umeifahamu kupitia the episode ya Faraja TV. Tunapatikana YouTube kama Faraja TV Online, Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok. Tunapatikana kama Faraja TV Online. Unaweza ukatufollow, ukasubscribe, ukalike, ukashare na comment. Mimi naitwa Ndege John Sabo Saba Kiraka, behind the camera mwanangu mzawa Babu.